Feri kwanza, mwambie kwanza, mwakani watoto wangu wanapanda kiwango kutoka Kayumba kwenda international. Ndio hiyo mwakani, mtumishi wa Bwana nakwambia, akisema naona ndoa yako inakwenda kuanguka, mwambie we nabii, sikiliza, ndoa yangu haianguki, kwanza ndio inachipuka, kwanza ndio naona nguvu mpya na hali mpya na kasi mpya. Kama ulikuwa unamuita baby mume wako, mwabadilisha jina, mwambie honey, honey, ninakupenda kabisa honey. Bwana asifiwe sana. Ndivyo iwe sisi watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Naona Roho Mtakatifu anasema inatosha. Wangapi wamenielewa hiki nimesema? Usife na taarifa. Usife na taarifa. Jiandae. Ndugu wanakufaga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nikwambie ukweli, huwa ndugu wanafanya nini? Wanakufaga. Duniani tunapita. Wanapita. Wakija wakikuletea taarifa, kwanza ukiipata taarifa, unatumia vifaa vya kwanza vya kiroho. Nimekwambia ni nini? Kifaa cha kwanza cha kiroho ni nini? Tunapomwombea mtu sala ya toba tunasema apige nini? Akishapiga magoti, kile kifaa cha kwanza cha zamani alichokisema Mungu kwenye Biblia, magoti yametajwa mara nyingi sana kwamba ni kifaa cha rehema. Unapiga magoti, unasema Baba nakushukuru, hata hili uliliona, nipe nguvu ya kulifikia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu ni wewe ulitengeneza. Sasa nakwenda kulia ndugu yangu, nitamlia, nisilie kama mtu nisiye na matumaini, nilie kama mtu ambaye ninayo matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usife na taarifa. Wanafunzi mpo mnaosoma hapa, msife na taarifa. Wapo mliochumbiwa hapa, hata mchumba kikuacha usife na taarifa. Labda ilikuwa ngedere, labda alikuwa twiga. Usife na taarifa. Kuchumbiwa, kaachwa, kuachwa sio shida. Shida kuvunjika ndoa. Ogopa kuvunjika ndoa kuliko kuachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mchumba alikuwa kachumbari, unaojuaje? Wachumba ni kama kitu kilicho kwenye box ambacho hakijulikani kwa sababu humjui. Hatuna semina ya kuwaona wachumba kwenye kioo, hatuna. Tuna semina ambayo inasema amekupenda, nimekupenda, tuishi pamoja. Mnaenda kujuana mbele. Sasa wengine ni twiga, labda anakula majani ya juu, wengine ni mende, wengine ni panzi, wengine ni ngedere. Usiogope kuachwa. Haleluya. Mama, Mungu akubariki sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiachwa furahi.
Amen.
Wachumba. Haleluya. Haleluya. Hey, hey. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mama, Mungu akubariki kwa kunitia moyo. Bwana asifiwe sana. Ndio. Umeachwa unalia, mimi nachelewa miaka yangu, sema nini wewe? Sara alipata mtoto akiwa na miaka 100, afu alipata toto hilo limeleta mpaka wokovu leo dunia yote tunajisikia raha. Usiogope watoto, watu ukipata mmoja anaweza kaokoa dunia, sio ulimwengu, dunia yote. Mmoja tu anaweza kafanya makuu. Hebu fikiria, aliyemzaa Isaya anajisikiaje? Tumbo lililomzaa Isaya linajisikiaje? Tumbo lililomzaa Elia linajisikiaje? Mimi naona linajisikia vizuri. Lililomzaa Elisha, lililomzaa Yesu. Oh. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, msife moyo.